Tanzania kuna mikoa mingi sana. Leo nitakusimulia historia kuhusiana na mkoa wa Tanga na visiwa vyake. Tanga ni mkoa wenye eneo la hekari zipatazo 393,429, ikiwa kuna watu wapatao 3,618,739. Wanaume wakiwa waishio Tanga ni 1,226,948 tu, na wanawake ikiwa ni 2,391,791 tu pekee, na hiyo ndo inayofanya idadi ya watu wapatao 3,618,739. Hiyo ndio idadi ya watu wanaoishi Tanga. Una kisiwa. Kisiwa hicho kinajulikana sana na kimekuwa maarufu kwa jina la kisiwa cha wafu. Hicho cha wafu kina ukubwa wa hekari 16,000 tu pekee. Yes, sifa kubwa ya Tanga. Sifa kubwa ya watu wa Tanga ni watu ambao wamejaliwa upendo na busara, heshima, pia ni watu ambao wamejaliwa sura na hata maumbile. Pande kuu nne za mkoa wa Tanga. Kwa upande wa kaskazini ndipo kunakopatikana kisiwa cha wafu. Ndipo kunakopatikana kisiwa cha wafu. Kisiwa hicho kimekuwa maarufu sana kwa jina la kisiwa cha wafu. Maajabu ni kwamba kisiwa hicho kwa sasa hivi kimekuwa tupu. Wakazi wa kisiwa hicho wamekikimbia na kukiacha kikiwa tupu. Mwaka 1884 kisiwa hicho kilikuwa na watu na kilikuwa na utawala. Kisiwa hicho ambacho hivi sasa kinaitwa kisiwa cha wafu, watu wengi waliamua kukiacha na kukikimbia kabisa. Kisiwa hicho hadi sasa kimekuwa ni gofu. Yaani nikisema gofu namaanisha kwamba kisiwa hicho sasa hakuna mtu yoyote ambaye anaishi. Kisiwa hicho ambacho kipo kaskazini mwa mkoa wa Tanga. Kisiwa hicho cha wafu, zamani za kale watu walikuwa wanaishi na kufanya shughuli mbalimbali kama vile uvuvi, uwindaji. Nje ya kuita kisiwa cha wafu, unajua ni nini kilichopo nyuma yake? Usisahau kunifollow na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa hii. Asante na kwaheri.